Niko na mchungaji wa Simba Sport Club, huyu ni mwanachama wa Simba, tunazungumza naye kuelekea kwenye mchezo wa leo. Kumbuka Simba anamwalika Ken Gold hapa kwenye dimba la KMC. Nini ambacho anakitazamia kwa upande wake atatuambia hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorase Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Karibu. Mchungaji.
Yeah.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema sana, tunamshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi.
Anaumba?
Mbingu na nchi, tunamshukuru sana kutufikisha siku hii ya leo. Maana kufika siku ya leo ni shughuli.
Sio ndogo.
Leo kuna watu wengi sana hawajaamka siku ya leo, lakini si Mungu atupendelea tumeamka tena. Yeah.
Umefanya majukumu yako kama kawaida ukifika uwanjani?
Kama kawaida, yani lazima niyafanye kwa sababu ni wajibu wangu. Simba sasa hivi yuko kwenye mkono salama, ndio maana mimi kila sehemu nipo. Yeah. Na Yuko kwenye mkono salama, mchungaji si yupo?
Yuko mikono? Anaombea.
Mimi naona nataka niende mpaka mwisho leo tuamini kwamba Mungu yupo. Yeah.
Umefanyaje leo?
Leo kama kawaida nimezunguka raundi mbili tu.
Leo mbili tu?
Mbili zinatosha.
Au pagumu?
Hapana, mbili tu zinatosha. Ni kuna kitu nimekiona, mbili zinatosha. Nyepesi mno mechi ya leo.
Mechi ya leo nyepesi.
Kwa mbili nimeziona tunashinda bila shida yoyote. Yeah.
Ken Gold, lakini ukiwaangalia tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepewa thank you kwenye Instagram, tumeona wameposti kwa upande wao. Pengine hili linaweza kuwapa wepesi wa mechi kama unavyozungumza wewe.
Mechi itakuwa nyepesi. Leo ndio kina Mukwala tunataka leo afunge leo. Leo tunataka Mukwala afunge, Ateba afunge, ndio sehemu ya kujifunzia kufunga. Sasa usipojifunzia kufunga leo utafunga lini?
Wanajifunza tena jamani?
Ya, ndio sehemu ya kujipigia, yaani ndio sehemu ambayo kufanyia mazoezi ya kufunga. Usipofanya leo utapata mechi rahisi kama hii. Ndio maana wanashika mkia. Maana ni mechi ambayo ni nyepesi mno kuliko watu wanavyofikiria. Yeah.
Lakini ukiwaangalia Ken Gold kwa namna ambavyo wamecheza mpaka sasa hivi, wamecheza michezo 14 kama mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Umeona wamekuwa ni timu ya namna gani?
Ni timu sio mbaya sana, lakini sasa ukiangalia na quality ya Simba ndio pale unapopishana pale. Ni timu ambayo kwa wengine ni timu kubwa. Ila kwetu sisi ni timu ambayo unaweza kuchukua point 3. Tena si timu ambayo itakuwa ni sumbufu. Ni Simba tu wenyewe wajipange tuone tunataka. Leo ndio Simba kupata magoli mengi. Mechi kama hizi ndio mechi za kuchukua magoli mengi. Kama tulivyochukua magoli mengi kwa Tabora. Goli 4, si 3. Ndio mechi kama hizi za kuchukua sisi. Tulicheza na Tabora hapa tuliwafunga goli nyingi tu. Umeona? Kwa hiyo ndio mechi za kujifunzia kupata goli nyingi. Sio kujifunzia, kupiga magoli ya kutosha, maana ligi hii inataka una magoli mengi. Maana kuna dalili baadaye unaweza mkafungana. Mkifungana wewe unaongoza kwa sababu ya magoli mengi ambayo umeshinda. Yeah.
Tulimsikia jana semaji anasema kwamba mechi kama hizi zinakuwa ni ngumu kwa sababu wachezaji wa timu pinzani wanakuwa wamekuja, yani wameingia, yani wako na nguvu zote za kutosha na wanahitaji chochote kitu.
Ule mtego.
Unasemaje nyepesi?
Mtego.
Mtego kivipi?
Msemaji lazima aseme vile, lakini mwisho wa siku tunaangalia ubora wa timu wanaocheza nayo. Simba ni bora zaidi sasa hivi. Yaani kusema katika timu bora Tanzania sasa hivi Simba ndio timu bora sasa hivi. Mbaya zaidi amecheza mechi za kimataifa kubwa, ameshinda zote Dar es Salaam. Inaonyesha ukubwa wake na uwezo wake ulivyokuwa. Na kuna kitu ambacho watu wanasahau. Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa mno.
Ndio.
Hao unaolingana na wao ni hata kwenye hesabu hawapo.
Hawapo.
Kwa hiyo unapocheza na Simba unajua unacheza na timu ambayo ni kubwa zaidi barani Afrika. Yeah.
Wala mchungaji, mimi kama unanishangaza kidogo.
Ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Yaani kati yote
Nachukulia poa Ken Gold wakati wao walihangaika na mtani wenu.
Nakwambia hivi, sisi sio Yanga.
Wafunga goli moja.
Sisi ni tofauti, sisi ni Simba. Simba ya ubaya ubea mpaka uone mechi imeisha. Kabla haijaisha ujue bado unadaiwa.
Kama ilivyokuwa juzi.
Ya, kama ulivyoona juzi. Watu wametoka nje wanafanya interview, wanaikosoa Simba.
Wewe ilikuwaje mchungaji?
Kuna watu walitoka nje wanafanya interview.
Usubiri mechi ikaisha.
Mimi ndio nilikuwa nahamasisha dakika za mwisho. Kibu panda, Kibu panda, Kibu panda.
Mara Kibu hiyo.
Yaani wametoka nje washabiki nusu uwanja. Interview pale nje ya timu, bwana mbovu, mwalimu sijui na nini. Wanashangaa bwana Kibu Denis kashaweka kitu. Wote tena warudi ndani. Kwa hiyo sasa hivi Simba akicheza mpaka uone mechi ifanye imeisha, ndio unaweza kuhesabu. Kama haijaisha usubirie. Kwa hiyo siku hii ya leo hii ni mechi ya ligi kuu. Tuweze kudharau timu ambayo inacheza ligi kuu. Maana yuko ligi kuu, lakini ukiangalia ubora wao na sisi ni bora zaidi. Tunategemea leo kupata ushindi mkubwa zaidi siku hii ya leo.
Kwenye kimataifa hapo kidogo umegusia, ngoja tulizungumzie hili kwa sababu tumeona kwenye timu zote mbili Yanga pamoja na Simba mmepata ushindi kwenye dakika za jioni sana. Unafikiri ni kwa nini mchungaji?
Timu kubwa, kuna kitu watu hawajajua. Timu kubwa waga inapata, timu kubwa kabisa inapata magoli dakika za mwisho ili washabiki wafurahi. Kumbuka watu wamekaa dakika 90 hawana raha. Lakini dakika 8, kwa sababu mpira ule goli umefungwa dakika 8 na sekunde 22, 23, 20, 19. Zile ziliongezeka zile 22. Na Ya za refa.
Hizo za refa.
Na ni kwamba timu kubwa lazima ndio inatoa maamuzi ya design ile. Hiyo inaonyesha ukubwa wako.
Washabiki walifurahi mpaka wanaondoka wanafurahi. Ndio raha ya kuwa na timu kubwa kama Simba. Mimi mfano labda leo ningekuwa niko Yanga, mfano tokee niko Yanga leo.
Mfano.
Yaani ingetokea kama niko Yanga.
Watu wakuelewa kama ni mfano.
Tokea mfano labda kama leo niko Yanga. Sasa na mimi naomba Mungu sije kanitokea ile kwa sababu kwa upande wa Yanga ni janga kubwa hiyo.
Utaomba sana.
Wewe timu wanapenda mchuzi. Yaani Yanga wao ukiwaambia mchuzi tu dakika mbili unawaita wanajaa hapo. Yaani mimi kuna siku moja nitafanya hivi. Nitaambia jamani leo Jangwani mchuzi nitanunua mimi. Na wanaenda kweli. Sasa peleka pale ng'ombe mbili tu, ng'ombe mbili shilingi ngapi? Si milioni 1. Naambia bana hii tengenezeni hapa milioni 2, tengenezeni supu, Yanga waje supu. Wanakuja waje. Yanga wanakuja. Yaani Yanga ukatengeneza supu tu wanakuja. Hivyo turudi kwenye mada yetu.
Kwenye mfano.
Mfano labda leo natokana mimi labda ni Yanga, mfano. Alafu naiona Simba jinsi anavyofanya, mimi nahamia Simba. Sasa juzi nimemuuliza Meja. Meja ulisema kwamba unaondoka Simba, una furaha. Je, furaha sasa hivi unayo? Hana la kuzungumza.
Hana.
Hana la kuzungumza maana Simba ni timu.
Sasa hivi yuko kwenye msimamo gani?
Sasa hivi hata bado yuko upande wa Yanga, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe hana raha, hana raha.
Au bado yuko huko huko?
Hata kwa hivyo habari unamsikia tena. Hatambi. Ni mtu ambaye anayetamba sasa hivi nchi nzima ni mimi peke yangu, hakuna mtu mwingine. Peke yangu ndio anayetamba nchi nzima. Maana katika mtu ambaye alizungumzia Simba kipindi kigumu ni mimi. Kama mnakumbuka, lakini katika kipindi ambacho nilizungumzia Simba kipindi kigumu ni mimi. Na ipamba Simba kesho inafungwa. Na ipamba Simba kesho inafungwa goli 5 Yanga. Kwa hiyo katika mtu ambaye alikuwa na kipindi kigumu ni mimi. Kwenye redio zote wananipa mimi receipt eti.
Sio Meja.
Naenda nikajibu receipt zao. Leo naisifia Simba kesho nafunga goli 5. Leo jibu naenda. Kwa hiyo nimeteseka na hii timu. Niacheni sasa hivi ninenepe na kufurahi zaidi. Yeah.
Kwenye kilele cha ligi kuu sasa hivi tumemwona Azam amesimama ana pointi 33.
Ile amesoa kwa muda tu. Wenyewe ndio wao wanaanza kucheza kuanzia leo. Simba Sports Club ndio wenyewe wanarudi.
Wenye msimamo wao.
Yeye wenye msimamo wao ndio wanarudi sasa hivi. Wao waache tu watangulie, Simba atarudi. Maana yake nini?
Azam wanashinda hivyo, kila mechi zao wanashinda.
Na ashinde, lakini ukiangalia ile gap tuliyomwacha sikatuzidi na pointi na mechi. Yeye ana mechi ngapi? Katuzidi mechi 3.
Na mechi 14 sasa hivi. 15.
Katuacha mechi mbili. Mbili si tatu. Kusudu tumecheza mechi 11. Kwa hiyo ndio unavyozidi kwenda, sisi tutakavyozidi kushinda ndio tutakuja tutampita, tutakaa katika nafasi yetu.
Kwa hiyo ila waliwapi pressure nyingi.
Hicho kawaida sana hivyo. Kutangulia sio issue. Mbona Yanga alitangulia tukaja sisi tukaongoza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club siku hii ya leo tunatarajia kupata ushindi wa kishindo na magoli mengi siku ya leo. Maana siku ya leo haitaki discussion, hatutaki sare, hatutaki maelezo mengi. Siku ya leo tunataka ushindi. Si ushindi leo ndio utakaotupa furaha kuliko kitu chochote.
Wapambanaji wale wale. Wabadilishe leo mwalimu.
Mwalimu yeye atakapopanga vile vile tu. Hao hawezi kutusumbua. Ni Simba tu wenyewe leo wanajua kwamba wanashinda kiasi gani. Hao ni wepesi mno, ni wepesi mno. Hao yaani hao mfano kama leo, yaani mfano kama inatokea leo.
Hata wewe leo hata wewe kipa.
Yaani chukua leo bahati mbaya labda nakutana na Yanga. Yanga hii sasa hivi akina Dube. Leo tuchukulie labda safari labda bahati mbaya itokee tunakutana na Yanga kina Dube. Wewe tegemea itatokea kitu gani? Yaani itokee tu bahati mbaya tu Yanga ndio na mashindano haya.
Kitu gani?
Yanga hakubali.
Tunaambiwaga Yanga mbovu ndio inaweza kumfunga Simba.
Sio kweli. Hii Yanga kina Kibu Denis mechi kubwa kama zile anashinda goli 2. Acha kabisa. Yanga wataonea po. Na ndio maana Yanga sasa hivi wanaongeza na kusajili kabla hawajakutana nao kwa sababu watakutana na kipindi kigumu. Yeah.
Unamalizaje sasa kuambia mashabiki wa Simba kwa
Washabiki wa Simba wasio na wasiwasi na Simba yao. Simba yao inatia matumaini, Simba yao inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, Simba yao wasio na wasiwasi nayo, na ndio maana tuko sambamba na timu yetu. Simba inakocheza inabidi washabiki wa Simba waje ili kutia nguvu timu yao.
umesema mnafunga ngapi leo?
Na zile ni kuanzia 3 kwenda juu.
3 kwenda 5 tusishangae.
3 kwenda juu. Usishangae 3 kwenda juu. Na ukitoka hapo utaniuliza. Hapo nikitoka hapo wewe uko kabisa. Nikitoka hapo niulize bwana mchungaji ulisema mchungaji kwenda juu.
Kana kutafuta leo umeshasema 3.
Unaona mchungaji alizungumza na imetokea kweli.
Sawa, nikushukuru.
Ndio maana sasa hivi naogopa kuzungumza sana sana, nikizungumza mambo yanatokea. Jamaa mmoja akanipigia simu wewe kaniambia kutoka Mwanza kwa sababu bwana mchungaji sasa hivi chochote unachozungumza kinatokea.
Tabiri.
Usije ukanikataribia ukanisemea mimi nikafa. Nikamwambia na mimi siwezi kuambia utakufa. Lolote ninalosema sasa hivi lazima lifanyeje? Linatimia. Ndio maana sichukui sadaka za watu. Ukichukua sadaka za watu tu, lolote utakalosema alitimia.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.